Hello Tanzania, kwa mara nyingine tena bado tunaendelea kujifunza zaidi kuhusiana na masuala ya QGIS. Kwa leo nina somo lingine jipya. Somo langu la leo ni namna ya kuhamisha data za zilizokusanya kwa coordinates na kuzipeleka kwenye QGIS. Yaani inamaanisha kwamba watu wa kufanya research ama wa data collection wanakusanya data kwa kupitia Open Data Kits au Kobo Toolbox. Wakisha kusanya zile data zinawekwa katika fomu ya Excel and then zinahamishwa kwenda kwenye QGIS, aidha kwenda kutambua ni aina gani ya taarifa zimezokusanywa na matukio yake. Kwa mfano labda matukio ya mafuriko katika sehemu mbalimbali Tanzania, unaweza ukatumia njia za questionnaire ama interview, lakini nazo unazikusanya kwa kupitia software ya ODK au Kobo Toolbox, si ndivyo? Kwa hiyo ukishazikusanya zitakuja labda, kwa mfano, hii ni short tu kwa kiufupi. Kwa mfano kama hapa umezikusanya kwa longitude na latitude, kuna mwingine atakusanya kwa maelekezo ya miaka, yani zinakuja tofauti tofauti. Tutaelekezana kadri ya siku zinazozidi kwenda, unaona, tutaelekezana kwenye tutorial zijazo. Ila sisi hapa tuna hizi coordinate za miji inayopatikana katika bara la Asia. Kwa hiyo tutazihamisha hizi na kuzipeleka kwenye QGIS, alafu then tutazi show au tutazionyesha kwenye ramani ya dunia na kuangalia zitakapokuwa zimekuwa, yani zitakapojiposition kutokana na zilivyokusanywa hizi data. Kwa kwanza tutakwenda kwenye QGIS ambayo ndio hii hapa tayari imekwisha funguliwa. Tutakuja kuadd hizi hapa. Hizi ziko kwenye fomu ya CSV. Kwa hiyo maana yake tutakuja kukusanyia hapa, yani maana yake ziko kwenye comma separated val. Hivyo basi tutatumia delimited text, hatutatumia raster wala vector wala mesh. Hivyo basi tutakuja zilipo data zetu hizi hapa kwamba city Asia 001 ndio nilivyosave. Utagusa hapo, uta open, kisha open hapa huwezi ukaadd kwa sababu kuna baadhi ya information au taarifa wewe hujazijaza humu. Cha kwanza lazima hizi CSV ziwe zina X field na Y field, ambapo ukija kwenye X field huwa ni longitude na Y field huwa ni latitude. Hapo una uwezo wa ku-add. Ukisha ziadd, unaona kama hapa zilipotokea hizi hapa. Kwa hiyo tuangalie kule kama tulivyoona kwenye ile Excel zilikuwa zina lebo, na hapa tunaweza kuziweka lebo tuone kama zitatokea lebo zake. Kuja kwenye properties, utakuja kwenye label, ukaja hapa single label by, tuna label kutokana na majina yake. Yes, uta apply, then hii hapo tokea. Unaona hii hapo majina yake yatatokea. Pia unaweza ukafanya ukazimodify kidogo, kuja hapo kwenye properties, ukaja kwenye symbol, aidha ukaweka ukaklik hapa, yes, zikawa kama hivyo zinaonekana vizuri. Baada ya hapa inabidi tu add map, tuangalie kama zitajiplace maeneo husika ya bara lake zilipotolewa. Tutakuja kwenye web open quick map service, yani QMS. Tutakuja kwenye Bing tuangalie aina ya ramani, labda tuanze na hii hapa. Hiyo kama ulivyoona hapa tumevyoadd hiyo download ya tumeadd map zimejitokeza kwenye bara la Asia kama unavyoona hapa, si ndivyo? Hebu tuyaongeze hayo maneno ili zionekane vizuri. Tukuja hapo, tukuja kwenye label, si ndivyo? Yep. Kwenye text, kwenye font, tafuta font ambayo inaonekana vizuri, tuweke Tuweke bold. Hapa pia unaendelea kujifunza namna ya kufanya nani kuzimodo hizi. Tuongeza size labda hadi hapo, then ta apply. Umeona? Yeah, okay. Hapa zinaonekana vizuri, si ndivyo? Au kama kwa sababu ni nyeusi pia unaweza ukatafuta rangi yoyote ambazo zinaweza zikaonekana kwa uzuri zaidi. Baada ya hapa, hichi ni kitu kidogo tu ambacho unaweza ukajifunza, si ndivyo? Yes. Hii tumetumia Bing Satellite zimeonekana hapa, si ndivyo? Pia unaweza ukachagua aina yoyote ya ramani, japo zingine zinaweza zikawa zinakataa, ukawa na press hapo, kuondoa hii hapa, ukaja ukaadi nyingine ramani, si ndivyo? Hivi ni vitu vidogo vidogo vya kuweza kujua. Tukaja tu hadi hapo tuone je itakubali, si ndivyo? Hivi ni vitu vidogo vidogo ambavyo mtu inabidi kujifunza. Hiyo imekataa, unaweza ukaiondoa, ukaja nyingine, angalia je itakubali. Kuna aina nyingi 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 za ramani. Hii tushaweka, hii tushaweka, hii imekubali, hii imekataa. Tutakuja hii hapa pia, tutaangalia kama itakubali. Hii huwa inakubali, inategemeana na sehemu tutakapozi place hizi. Yep. Kama hapa tumetumia Bing Map hizi zimetokea hapo. Ukiangalia huku kuna mabara mengine, kuna North America, kuna South America, kuna Atlantica, si ndivyo? Kuna Asia. Katika bara la Asia ile miji inayopatikana hapo ndio hii tumeweka kwa ukubwa ili iweze kuonekana. Kwa hiyo hii ni namna ya kuadd zile CSV point kuja kwenye QGIS na kuweza kuziname na kuonyesha mahali zinapohusika. Hivyo basi kwa yoyote ambayo atahitaji kujifunza zaidi jinsi ya kucollect hizo data katika form ya coordinates, yani hizi coordinate katika form ya latitude na longitude, unaweza kufuatilia kila tutorial nitakayokuwa naitoa. Utajifunza jinsi ya kucollect data na kuzihamisha, kucollect, kuziingiza kwenye Excel na kuzitoa kwenye Excel na kuzipeleka kwenye QGIS, au zingine utakuwa unatengeneza maswali kwenye form ya Excel, unazihamisha kwenda kwenye Excel form online, then ukishazihamisha kule utazi download kutoka kwenye online na kuja kwenye file ya kawaida, then utazihamisha kwenda kwenye Android phone na kutumia application ya ODK au kutumia Kobo Toolbox ili uweze kufanya research yako, aidha kufanya questionnaire ama interview kwa kutumia simu yako ya mkononi. Alafu then zile data utakazozipata utakuja kuzitengenezea ramani, aidha kutokana na majibu waliokuwa wakikupa, kutokana na uhitajio wa taarifa unazozihitaji wewe. Usisahau kusubscribe my YouTube channel ili kuweza kujifunza vitu kama hivyo, na hakika utakuwa mzuri zaidi katika ukusanyaji wa taarifa mbalimbali za kijiografia, za kiuchumi na za matukio mbalimbali yanayotokea katika nchi yako husika. Asante. Kwa majina naitwa Fadhili Yahaya Rashidi. Usisahau kusubscribe my YouTube channel Forest Life. Asante na karibu tena pia.